Wafungue biashara yangu, things were not easy as you think. Nilikuwa naamka 5, nikiamka 5 naomba, naambia God, wewe si umenipea hii biashara, now give me favor and grace. Naenda najituma, naingia kwa jam hapo River Road, nilikuwa nafika exactly some few minutes to 7. Naenda napanga panga duka, naosha, nafanya nini, nafanya nini, napanga panga. From there customer wanakuja. That time hauna stock ya kutosha. Customer anakuja na kuitisha like 10 items. You don't have them. Na kwenye nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nimefunzwa hakuna kuuza hakuna. Because unaweza leta mzigo 50 items, lakini customer akuje anataka 10 items na zote hauna kwa stock. So mimi nilikuwa naandika delivery. Kuna zile tactics tunatumiaga huko tao. Unaandika delivery, unapatia mtu mwenye mnafanya na yeye. Unamwambia kimbia store, leta hizi vitu. Hiyo store sio store yako. Ameenda kwa neighbor kuchukua hizo vitu. Na juu customer ako na trust na wewe na God amekusaidia, amekupatia hiyo grace. Customer ako na hiyo grace ya kukugojea. Customer anakimbia kwa neighbor. Analeta hizo vitu. Akileta ile kitu unauziwa naye huyo neighbor anajua wewe unauza. So kama ni kitu tunauza 400, anakupea na 300. Unapewa hizo vitu zote. Mimi nilikuwa naenda kwa ule boss alikuwa ameniajiri. Na kwa sababu alikuwa na stock yote, ananipea hizo vitu zote. Mimi nalipa jioni ama next day. Hizo vitu zote napata zote. Vitu zinakuja kutoka kwa store. Store yenyewe si ni huko kwa kwenye nilikuwa nimeajiriwa, kama kuna boss wazuri. Juu tulikuwa na yeye tumeachana in a good way. Huwezi kuwa mzuri na mtu mjaachana in a good way, amekuacha na madharau. So vitu zinaendewa huko kwake. Zikikuja zinatikiwa zote, tunapatia customer. Tunaandikia customer receipt yetu. Of course unaongeza, ni biashara. Kama umechukua na 300 unamwekea na 350 hapo. Customer anachukua vitu zake. Customer wetu of course wanatoka far kila mahali. Kuna customer wa Namanga, kuna customer wa wapi. Mimi niwaonyeshe penye nimefika. Bado tunasonga, hatujafika. So tukiandika hizo vitu, customer anakuja, tunamwandikia receipt, anaenda. Maybe that hiyo customer anatoka Namanga. Because you find customer anatoka Namanga, anakuja kununulia. Mwingine anatoka Taita Taveta, mwingine anatoka Kajiado, mwingine Narok, all over. Huwa tunauzia customer from different places. Customer anaenda, mwingine anakuja, anaitisha vitu item, 10 items. Kwa hizo vitu 10 wewe uko na vitu mbili au na nane. And that's how we survive until today. That is how we survive. Na mtu asikudanganye ati pia kwetu tuko na kila kitu. Ati Dama anajulikana kwa ako na brand, ako na kila kitu. That will never happen. So if you are fearing to start what you want to start, ati kwa sababu you don't have enough money, can I tell you something? Hadi mimi, hadi wa leo, I don't have enough stock for everything in what I do. And that's how we survive in Nairobi. Unachukua kitu wewe unauza. You see? Unachukua kitu wewe unauza. Hakuna kuuza hakuna. Kwa nini uza hakuna na kuna mtu mwingine ako na hiyo kitu? Hata yeye kuna ile kitu hana na anakujia kwako. Na akisikia hata kujia kwako huyo maybe competitor wako ama neighbor wako, customer yake hata rudi kama ametoka Narok, customer hata rudi Narok kama ana hiyo kitu, atakuja kuitafuta kwangu na mimi nitatafuta duka ingine yenye iko na hiyo kitu. So customer ataenda akiwa satisfied. Next time hatakuja kwa huyo, ataenda kuja kwangu. Sasa you have to learn the art of business. Kama neighbor, customer ameenda kwa neighbor na amekosa kitu, huyo neighbor hataki kukujia kwangu, akae. Customer akikuja, mimi naandika kila kitu niko naye. I will source it kwa duka zote if I don't have that product. Na kama imekosa kabisa, namwambia please wait for 5 days. Tunaitisha hiyo kitu venye tunaitishaga. Lazima ukuwe mjanja kwa what you do. Huwezi kaa hapo the whole day customer anakuambia uko na hii sina, uko na hii sina.
Uko na hii sina, do you think huyo customer atarudi Narok ama kwenye ametoka bila hiyo kitu? Si atazurura na ataipata. Why can't you do it for, kwani umekuja na town kufanya nini? Mimi sitawafunza kila kitu. So that is what biashara is up to. And that's why inaitwa business. Business ni kununua kitu hivi unauza hivi. Mimi hivyo ndivyo naelewa biashara. Biashara ni kuchukua kitu na 800, wewe unauza thao. Ama what do you understand by business? That is what we do. In any field you are, don't be distracted. Don't be distracted.